Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alif Lam Mim.
Alif Lam Mim.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Mwenyezi Mungu hakuna Mungu ila yeye aliye hai, msimamizi wa yote milele.
Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil.
Amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru biayati Allahi lahum adhabun shadid. Wallahu azizun dhu intiqam.
Kabla yake sio uongofu kwa watu, na akateremsha Furqani. Hakika waliozikanusha ishara za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa.
Hakika Mwenyezi Mungu hakifichiki chochote kwake duniani wala mbinguni.
Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul hakim.
Yeye ndiye anayekuundeni ndani ya matumbo ya wazazi kwa namna apendavyo. Hapana Mungu ila yeye, mwenye nguvu na mwenye hikma.
Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hicho, ndani yake zimo aya muhkam zenye maana wazi. Hizo ndizo msingi wa kitabu hichi. Na ziko nyingine za mifano. Ama wale ambao nyoyoni mwao upo potofu, wanafuata zile za mifano kwa kutafuta fitna na kutafuta maana yake, na wala hapana ajuaye maana yake ila Mwenyezi Mungu. Na wale wenye msingi madhubuti katika elimu husema, sisi tumeziamini zote zimetoka kwa Mola wetu mlezi, lakini hawakumbuki hayo isipokuwa wenye akili.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab.
Mola wetu mlezi, usizipotoe nyoyo zetu baada ya kushatuongoa, na utupe rehma itokayo kwako. Hakika wewe ndiye mpaji.
Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad.
Mola wetu mlezi, wewe ndiye mkusanyaji wa watu kwa siku isiyo na shaka ndani yake. Hakika Mwenyezi Mungu havunji miadi yake.
Innal ladhina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar.
Kwa hakika wale waliokufuru hazitowafaa kitu kwa Mwenyezi Mungu mali zao wala watoto wao, nao hao ndio kuni za motoni.
Kada'bi ali fir'auna walladhina min qablihim kadhabu biayatina fa'akhadhahum Allahu bidhunubihim wallahu shadidul iqab.
Kama yaliyowapata watu wa Firauni na wale waliokuwa kabla yao, walikanusha ishara zetu, basi Mwenyezi Mungu aliwashika kwa madhambi yao, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Waambie waliokufuru, karibuni mtashindwa na mtakusanywa, mtiwe kwenye Jahannam, nako huko ni makao mabaya kabisa.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Hakika ilikuwa ni ishara kwenu katika yale majeshi mawili yaliyopambana. Jeshi moja likipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu na jingine kafiri likiwaona zaidi kuliko wao mara mbili kwa kuona kwa macho. Na Mwenyezi Mungu humuunga mkono amtakaye kwa nusura yake. Hakika katika hayo yapo mazingatio kwa wenye macho.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Watu wamepambiwa kupenda matamanio ya wanawake na wana, na mirundi ya dhahabu na fedha, na farasi ya asili, na mifugo na mashamba. Hayo ni starehe ya maisha duniani, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo kwenye marejeo mema.
قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Sema, nikwambieni yaliyo bora kuliko hayo. Kwa wacha Mungu ziko bustani kwa Mola wao zipitazo mito kati yake, watadumu humo na wake waliotakaswa, na wanazo radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ambao husema, Mola wetu mlezi, hakika sisi tumeamini, basi tufutie madhambi yetu na tuepushe na adhabu ya moto.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Wanaosubiri, wanaosema kweli, na watiifu, na wanaotoa sadaka, na wanaoomba maghfira kabla ya alfajiri.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Mwenyezi Mungu na malaika na wenye elimu wameshuhudia kuwa hakika hapana Mungu ila yeye, ndiye mwenye kusimamisha uadilifu. Hapana Mungu ila yeye, mwenye nguvu na mwenye hikma.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waliopewa kitabu hakukhitalifiana ila baada ya kuwajia ujuzi kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao. Na anayezikataa ishara za Mwenyezi Mungu, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
Na pindi wakikuhoji basi sema, Mimi nimeusalimisha uso wangu kumwelekea Mwenyezi Mungu na kadhalika walionifuata. Na waambie waliopewa kitabu na wasio na kisomo, je, mmesilimu? Wakisilimu basi wameongoka. Na wakikengeuka basi juu yako ni kufikisha ujumbe tu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaona waja wake.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Hakika wanaozikataa ishara za Mwenyezi Mungu na wakawaua manabii pasipo haki na wakawaua watu waamrishao haki, wabashiria adhabu kali.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika duniani na akhera, nao hawatapata wa kuwanusuru.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Waoni wale waliopewa sehemu ya kitabu wanaitwa kukiendea kitabu cha Mwenyezi Mungu ili kiwahukumu baina yao, kisha baadhi yao wanageuka wanakikataa.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Hayo ni kwa sababu walisema hautatugusa moto isipokuwa kwa siku chache tu, na yakawadanganya katika dini yao yale ambayo wenyewe waliokuwa wakiazua.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Basi itakuwaje tutakapowakusanya siku ambayo haina shaka kuja kwake, na kila nafsi italipwa kama ilivyochuma bila kudhulumiwa.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Sema, ewe Mwenyezi Mungu uliyemiliki ufalme wote, wewe humpa ufalme umtakaye, na humuondolea ufalme umtakaye, na humtukuza umtakaye, na humwangusha umtakaye. Khairi yote iko mikononi mwako, hakika wewe ni muweza wa kila kitu.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Wewe huingiza usiku katika mchana, na huingiza mchana katika usiku, na humtoa hai kutokana na maiti, na humtoa maiti kutokana na aliye hai, na unamruzuku mtakaye bila hisabu.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Waumini wasiwafanye makafiri kuwa wapenzi wao badala ya waumini. Na anayefanya hivyo basi hatakuwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, ila ikiwa kwa ajili ya kujilinda na shari zao. Na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni naye, na marejeo ni kwa Mwenyezi Mungu.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Sema, mkificha yaliyomo vifuani mwenu au mkiyafichua, Mwenyezi Mungu anayajua, na anayajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo duniani, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Siku ambayo kila nafsi itakuta mema iliyoyafanya yamehudhurishwa na pia ubaya iliyoufanya. Itapenda nafsi lao kungekuwa kwa masafa marefu baina ya ubaya huo na yeye. Na Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni naye, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufutieni madhambi yenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kufuta madhambi na mwenye kurehemu.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Sema, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume, na wakigeuka basi Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Hakika Mwenyezi Mungu alimteua Adam na Nuhu na ukoo wa Ibrahim na ukoo wa Imran juu ya walimwengu wote.
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Ni wazao wao kwa wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Aliposema mke wa Imran, Mola wangu mlezi, nimekuwekea nadhiri kilichomo tumboni mwangu kuwa wakfu, basi nikubalie. Hakika wewe ndiye mwenye kusikia na mwenye kujua.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Basi alipomzaa alisema, Mola wangu mlezi, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu anajua sana alimzaa. Na mwanamume si sawa na mwanamke. Na mimi nimemwita Mariamu, nami namkinga kwako, yeye na uzao wake, uwalinde na shetani aliyelaaniwa.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Tena Mola wake mlezi akampokea kwa mapokeo mema na akamkuza makuzo mema na akamfanya Zakaria awe mlezi wake. Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alimkuta na vyakula. Basi alimwambia, ewe Mariamu, unavipata wapi hivi? Naye akasema, hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Pale Zakaria akamwomba Mola wake mlezi akasema, Mola wangu mlezi, nipe kutoka kwako uzao mwema, wewe ndiye unaisikia maombi.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Alipokuwa kasimama chumbani akiswali, malaika kamnadia, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria Yahya, atakayekuwa mwenye kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, na ni bwana na mtawa na nabii kwa watu wema.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Akasema Zakaria, Mola wangu mlezi, vipi nitapata mwana na hali ukongwe umenifikia, na mke wangu ni tasa? Akasema, ndivyo vivyo hivyo, Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Akasema, Mola wangu mlezi, niwekee alama. Akasema, alama yako ni kuwa hutasema na watu kwa siku 3 isipokuwa kwa kuashiria tu. Na mdhukuru Mola mlezi wako kwa wingi na mtakasi jioni na asubuhi.